Wanajiangusha, sio wametaka kuanguka kwa wanajiangusha ovyo. Saizi sina mudi na furaha kubwa sana, sintoweza kuongea vizuri. Nitafuteni kwa muda wenu. Saizi siwezi kuongea, nina furaha kubwa. Umemwona beki yule? Beki Tanzania nzima hakuna. Hakuna cha koplo wala afande.
Chamu au wa Brazil?
Mimi sijui, wewe mwenyewe utaona alikuwa kavaa mgongoni namba 2, majina bado siyajui.
Mzee Saidi, kwa ufupi tupe ufundi wa Fadlu, David Fadlu.
Fadlu nani kocha? Si umeuona wewe mwenyewe pale? Huwezi kuhangaika kutafuta ufundi wa kocha wakati ufundi unauona kiwanjani, mdogo wangu. Mwanamke mzuri yuko nyumbani kwako. Sijui unanielewa? Sasa sisi kocha mzuri yuko klabu ya Simba. Makocha wote wanaotoka Simba, wanaokwenda wote wana vilabu. Niambie makocha wale jamaa zenu, nani amepata timu?
Sipo Kaizer Chiefs.
Nani yupo Kaizer Chiefs? Wamempiga ngapi kule? Sikenda kawapa alhamdulillah kule. Wametoka na goli 4 wanajitangaza si mabingwa. Mimi nakwambia hivi, gari limeshaweka. Ukiweka nondo, mimi naweka chuma. Ukiweka panga, mimi naweka hengo. Unaijua? Unaijua? Shughuli ndio ile pale. Yaani tunao wale mpaka wataelewa. Lingine uliza maswali.
Nasema hivi, mbona kama mapema kukiona kikosi chako kinaweza kushindana na Yanga kwa sasa?
Kwani mwanamke mzuri unamuona jioni, unamuona asubuhi?
Asubuhi.
Sasa ndio hiyo asubuhi umeiona timu ile pale. Ile timu ina ubaya gani? Ina kila kitu, imeenea kila idara. Sijui unanielewa? Kila idara inaenea, imeenea na imetulia. Unataka nini tena?
Lakini anaimbwa sana Debra hapo kwenye timu yako.
Sasa wewe unamwonaje yule? Sio Debra bwana wewe. Vipi bwana? Yule sema Emmanuel Petit, kati yenu nyinyi nani alikuwa kazaliwa? Emmanuel Petit anacheza mpira.
Faransa.
Nani alimuona? Wanakula Brazil 3. Emmanuel Petit anatingisha namna ile, ndio yule pale mtoto. Unasemaje? Una jingine? Ndio yule mtoto pale Emmanuel Petit.
Ateba leo kafanya balaa naye pia.
Sawa, si ndio wachezaji wetu? Na kilichonileta mdogo wangu leo nikwambie mwandishi wa habari ni yule Ateba. Nilikuwa nataka nimuone mwenyewe uwanjani anafanya shughuli gani. Si umeiona shughuli mpaka wamemkita pale. Unataka nini tena?
Kwa yule hata Dube anusi.
Sasa natafuta nini Dube? Sikiliza mimi nikwambie, sisi hatuchukui wachezaji felele. Sijui unanielewa?
Elewesha hapo felele.
Felele si bure. Nani kavunja mkataba? Wale wote wamevunja mkataba pale. Nani amechukuliwa bure? Nisaidie, labda mimi sijui. Nani amechukuliwa bure pale? Simba wamevunja mkataba, Yanga hawajavunja mkataba mchezaji yoyote yule. Wote wamechukua bure. Chama. Hizo bure nitazama.
Bure.
Haya, huyo nani Dube?
Bure.
Sasa bado unaniambia nini? Si wote wale hela ile.
Baleke.
Kumbe wewe mwenyewe wengine unajua ile yote blaza hela. Leo sintoweza kuongea. Na kwanza mmenivamia, mimi naongea na Chagamba. Yaani nikiwa nimetulia na Chagamba, yaani anaponiuliza mimi ndo naongea vizuri. Hapa sasa hivi siwezi. Sura yangu ina aibu kwenye macho ya watu wengi, na ndio maana unakuta naongea na Chagamba.
Mzee Saidi pale ulikuwa unaelekeza pale kijini rudi nyuma.
Sasa na mimi si mwana Simba. Kwa nini nisielekeze? Maana nilimwambia kijini mkute huyo. Amkute aende akapumzike kule. Si tufurahi.
Lakini mpira fair play Mzee Saidi.
Sawa, fair play wao nifunge ndio fair play. Fair play yenu huko, sio hapo na Simba. Si tunataka mafanikio babu. Nataka nikwambie hivi, leo hii Simba mmeiona tumecheza na kilabu barani Afrika kikubwa. Tunaambiwa sisi tuna watoto wadogo. Mmewaona? Watu wanafikia sehemu wanakosa hata jinsi ya kucheza mpira. Lete.
Lakini Saidi pungufu kwa Al Hilal ya Simba kama kumekuwa na wakati mgumu kupata mabao ya ushindi leo.
Kwani first 11 umeiona? Sisi tumekuja kwenye burudani. Unajua tuna safari ya kwenda kwenye mashindano makubwa, si ndio? Tunakwenda kucheza ugenini. Sasa tumekuja kuipima timu. Je, timu yetu itatufikisha tunakokwenda? Kwenye ahadi. Sisi sio kama wale wengine wa asubuhi saa 12 wameaga mashindano na leo wamefukuza kocha.
Lakini moja moja na watu walikuwa pungufu Mzee Saidi.
Sawa, sio shida. Kwani na wale si wanacheza mpira? Yaani wale ni wakubwa wenzetu. Wale hawajaanzia mchangani, wameanzia wapi wale?
Wameanzia raundi Ya pili.
Raundi ya ngapi? Wako sawa na sisi. Kwa hiyo kutoa draw ujue ni hatari kubwa. Yanga Azamu wameanzia wapi?
Hatua ya kwanza na mmoja kaishaga mashindano. Nafasi tunazitafuta kwa shida, lakini watu wanazichezea nafasi. Hili mimi nasema TFF wao wanaliangalia kwa makini, sio watu mnanunua magoli yanakuwa mengi, mnapata nafasi nyinyi, alafu matokeo yake mnapoteza nafasi. Nini? Sio mpira wa Tanzania.
Wanachezea nafasi ambayo mlizitafuta nyinyi.
Ndio maana yake Simba ndio alianza kuzitafuta nafasi, akaja Yanga akazitafuta nafasi. Tumekuwa na nafasi nyingi, leo watu wanang'ang'ania uwezo mdogo. Walisema ile timu ni mbovu, tumecheza nayo sisi kwenye Simba Day tukawapiga ngapi? 2, si ndio? Lakini leo hii wale Azam wanasema hii timu imekutana na timu mbovu, yani Simba timu mbovu. Sisi wale tutawafunga magoli mangapi? Haya niulize,
Kilichowakuta.
kimewakuta kikubwa mpaka leo hawajatulia pale. Toa huyu ingiza huyu, niswage huyu mlete huyu, si wale pale tumetulia.
Sasa hivi unasemaje sasa kwa Simba yako hii mpya, kwa viongozi na mashabiki wenzako?
Nimeshasema kuwa tunawadai ubingwa tu. Viongozi sasa hivi tunawadai ubingwa. Hakuna mwana Simba yote anaweza kuibeza ile timu. Sasa hivi wote tunadai ubingwa full stop.
Mzee Faidi, ila una enjoy pale.
Sana timu nzuri, si unaniona nimevaa? Kwani ulishawahi kuniona tangu nimehamia Dar es Salaam hii? Ushaniona nakuja uwanjani?
Hamna.
Kwa nini leo nimekuja? Timu imetengenezwa, mimi siwezi kuja kumshangilia Saido mzee mwenzangu. Mimi nakujaje kumshangilia Saido? Na ndio maana nilikata kabisa, sio kama sina hela. Nina wadau wengi hapa sasa hivi nikisema nauli sina, watu wanachanga narudi nyumbani. Sijui unanielewa vizuri, lakini siwezi kuja kumwangalia Saido, siwezi kuja kumwangalia yule nani, si Kigongo hapa ile kule, yule Pao Marijobe mchezaji yule. Na ndio maana niliwaambia wana Simba walikuwa hawanielewi. Leo hii sasa wanaanza kunielewa. Na ndio maana nilisema kwa kwamba Simba walete wachezaji wenye kuja kuvuja jasho kwa ajili ya klabu, sio mnatuletea wazee maguruguja yanayeshindwa kucheza mpira.
Watu wamekuja kula pensheni.
Wanakuja kuchukua pensheni. Sasa yule kama Saidosi alikuja kuchukua pensheni Simba. Saizi kakaa kwake. Haya, nikuulize, tangu kaachwa na Simba kaenda timu gani?
Hamna, lakini Captain Simona John Bocco anauacha kule.
Kwani mimi nimemkataa John Bocco? Sisi timu yetu inahitaji mahitaji ya ubingwa na mashindano ya kimataifa. Sasa kama inahitaji muda huo, lazima tupate wachezaji wenye uwezo wa kukimbizana, sio wenye uwezo unafika kwenye 18 unaanza kukaza kiki. Mtu akiupitia unageuka, refa vipi? Akufanya nini refa?
Sasa ile asante sana.
Mzee Saidi, Al Hilal ilikuwa ni kipimo leo kuelekea mchezo wenu dhidi ya Al Ahli Tripoli siku ya tarehe 13. Pengine labda leo mmesare hapa, matarajio yakoje sasa kuelekea katika huo mchezo wenu? Kitoka imeisha ya kombe la shirikisho.
Nani anatoka? Mama, unaielewa vizuri Simba?
Naielewa
Unaielewa vizuri? Slogan yake inasemaje?
nguvu moja moja ipi ndio hiyo slogan?
Nguvu. Hiyo sio slogan mama. Kwa Mkapa hatoki mtu. Hiyo ndio slogan yetu wana Simba siku zote, na kwa kweli sikufichi, ndio slogan yetu.
Sawa,
Imepotea kwa sababu ya kusajili mazee, yalikuwa mengi, walituletea machezaji mengine hayana.
mlisajili
Kwa mfano, nikujibu swali lako kupitia mfano.
ndio
Unamkumbuka beki aliondoka Enonga?
nani? Okay.
Alijigongesha yule. Sisi tunatafuta ushindi. Sasa huyo mchezaji anaweza kaja kuisaidia Simba? Hatumsemei mabaya kwa sababu ameshaondoka, si ndio? Lakini katika wachezaji waliotuumiza akiwemo na yeye mwenyewe. Wewe unasemaje yule? Akiwemo na yeye mwenyewe. Tunamwambia bwana, tunatafuta nafasi, twende. Anasema mimi nimeumia.